Shirikisho la soka la Nigeria NFF limeripotiwa kuwasilisha malalamiko rasmi kwa FIFA likihusu uhalali wa Aaron Wan-Bissaka na wachezaji wengine waliochezea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika michezo ya kufuzu Kombe la Dunia. Hatua hiyo imezua mjadala mkubwa barani Afrika, huku Nigeria ikitaka haki ichukuliwe kwa mujibu wa kanuni za FIFA. Kwa mujibu wa NFF, mchakato wa kubadilisha utaifa wa Aaron Wan-Bissaka haukukamilika kikamilifu kabla ya kuichezea DRC Congo. Nigeria inadai kuwa bado kuna mashaka kuhusu nyaraka zake za uraia, jambo linaloweza kumfanya awe hana sifa ya kuichezea taifa hilo kisheria. Aidha, Nigeria inasema Wan-Bissaka anamiliki pasipoti ya Ulaya, hali ambayo inapingana na sheria za uraia za DRC Congo ambazo zinadaiwa kutoruhusu uraia pacha. Katika lugha ya Kimombo tunasema dual citizenship. Hoja hii imekuwa kiini cha malalamiko yao, wakisisitiza kuwa kanuni za ndani za DRC Congo hazikuheshimiwa. Mbali na Wan-Bissaka, NFF pia inadai kuwa wachezaji wengine kadhaa wa DRC Congo wanamiliki hati za kusafiria za Ufaransa, jambo linalozua maswali kuhusu uhalali wao wa kushiriki mashindano ya kimataifa kwa niaba ya taifa hilo. Nigeria inaamini kuwa suala hili halikufanyiwa tathmini ya kina kabla ya michezo husika. Kutokana na madai hayo, Nigeria inaitaka FIFA kuchukua hatua kali dhidi ya DRC Congo, ikiwemo uwezekano wa kuitisha au kubadilisha matokeo. Endapo FIFA itakubaliana na malalamiko hayo, Nigeria inaweza kufunguliwa njia ya kuchukua nafasi ya DRC Congo katika hatua ya mchujo wa Kombe la Dunia, huku ikisubiriwa uamuzi rasmi wa FIFA. E bwana, hii ni Maskandambunga, si Maskandambunga tu, ni Maskandambunga Zezo, ukiwa na presenter maridadi Gaga Devo. E bwana, wewe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ya Sons of Shanzu TV, SOS TV, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Alafu we usicheze mbali.